Uhali gani msikilizaji wa JHOPE Media, ikiwa leo ni tarehe mosi ya mwezi wa tatu ya mwaka 2024, nikukaribisha tena kwenye kipindi chako pendwa, kipindi cha Kesha la Asubuhi. Uko nami Prince E. Na kesha leo asubuhi linasema Shetani na uasi mkuu. Kwanza tuombe. Asante Yesu kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ni neema yako pekee ambayo imetufanya sisi kuweza kuiona asubuhi ya leo. Wakati huu tunapoenda kufungua maandiko yako, tunakuhitaji Roho Mtakatifu ukawe kiongozi wetu, ili tusaidie sisi kuweza kuelewa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Isaya sura 59 na mstari wa 2, neno la Mungu linasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimewaficha na uso wake msiweze kumuona. Msikilizaji, uovu ulianza na Lusifa ambaye aliasi dhidi ya serikali ya Mungu. Kabla ya uasi, alikuwa kerubi afunikaye akitambuliwa kwa uzuri wake. Mungu alimuumba akiwa mwema na mzuri takriban na yeye mwenyewe. Hakuna kitu kinachofundishwa kwa uwazi zaidi katika maandiko kuliko kwamba Mungu hakuhusika katika kuingia kwa dhambi, kwamba hakukuwa na kuondolewa kwa neema ya Mungu kwa namna ya holela. Hapakuwa na upungufu katika serikali ya Mungu ulitoa nafasi ya machafuko kwa uasi. Dhambi ni mvamizi ambaye uwepo wake hauna sababu inayoweza kutolewa. Ni fumbo isiyotegemewa, kuiwekea visingizio ni kuitetea. Kama udhuru kwa ajili yake ungeweza kupatikana au kuonyesha sababu ya kuwepo kwake, ingekoma kuwa dhambi. Mtenda dhambi wa kwanza alikuwa yeye ambaye Mungu alikuwa amemkuza sana. Anawakilishwa na mfano wa mfalme wa Tiro anayestawi katika nguvu na uzuri. Kidogo kidogo shetani alianza kuendekeza shauku ya kuitukuza nafsi. Katika utukufu wake wote ulitoka kwa Mungu. Malaika huyu mkuu alianza kuuchukua kuwa umefungamana na yeye mwenyewe, pasipo kutoshelezwa na nafasi yake. Japokuwa alikuwa anaheshimiwa kuliko jeshi lote la mbinguni, alithubutu kutamani heshima iliyomstahili Muumba peke yake. Badala ya kutafuta kumfanya Mungu kuwa mkuu katika upendo na utii kwa viumbe vyote vilivyoumbwa, ilikuwa ni jitihada yake kupata ibada na uaminifu wao kwake mwenyewe. Je, yeye shetani si mwasi mkuu wa kwanza dhidi ya Mungu? Ni kwenye kiti cha enzi cha Lusifa ambapo kila kazi mbaya hupata chanzo chake na kupata msaada wake. Mpendwa msikilizaji, kufikia hapo tumefikia mwisho wa somo letu la leo ambalo lilikuwa linasema machafuko ya uasi. Mungu akubariki, endelea kutufuatilia. Hii ni JHOPE Media ikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Kahama. Nikukumbushe usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo zinaruka kila siku na mafundisho mbalimbali kuhusu ukuu wa Mungu. Ulikuwa nami Prince E, nikutakie siku njema.